Technologies and international cooperation.
Kwingineko, mtazamaji, mamlaka ya afya ya jamii SHA haitakubali tena uidhinishaji kutumia mfumo wa ujumbe mfupi wa OTP. Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza. Duale amesema kwamba idhini zote zitakamilishwa kwa kutumia mfumo wa afya, utambulisho kutumia alama za vidole au mpango wa utendakazi 360. Kulingana na Duale, usajili huo unapatikana katika vituo vyote vya afya vya ngazi za 4, 5 na 6 kote nchini. Kulingana na Duale, mifumo hiyo imebuniwa kwa lengo pana la kuondoa ulaghai katika mpango wa bima ya afya nchini.
With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app. On the National Product Catalog, which we are also launching at the third item, the ministry officially launches the National Product Catalog, which is fully integrated with the Pharmacy and Poison Board and is now live across all SHA contracted facilities, whether they are public, private, or faith-based ecosystem. Connected facilities no longer need to submit physical documents for SHA claims. This will eliminate duplicate claims, repeated tests, and billing fraud.
Rais William Ruto amekutana na kufanya majadiliano na ujumbe wa viongozi mbalimbali kutoka kaunti.